Dada Mzuri, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Hivyo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Yote haya yamefika sababu ya akaunti zako tu kuchukuliwa.
Zote akaunti yangu ndio nimefika hapa.
Pole sana.
Asante.
Nimeamua nije kuzungumza na meneja wa Dada Mzuri ambaye ni brother unayemuona hapa, baada ya Dada Mzuri kudai kwamba yeye bado hajawa vizuri, yani hali yake haijawa vizuri, hajisikii kuzungumza kwa muda mrefu. So nimeamua kuja kuzungumza na meneja ili meneja anieleze nini ambacho kilitokea. Mambo vipi kaka?
Fresh kaka, kwema?
Salama.
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony Martin. Tony Faida Martin.
Ndio, poleni sana.
Asante sana.
Bila shaka wewe ndo meneja wa Dada Mzuri, si ndio?
Yeah, mimi ni meneja na pia ni kaka yake. Yeah.
Okay, tunatamani kujua nini kilitokea hadi sasa hivi Dada Mzuri yuko hospitali amelazwa.
Kilichotokea ni mshtuko kutokana na taarifa za akaunti yake kuonekana kwamba hazitorudi tena. Maana yake alivyofikiria kuanza upya na jinsi ambavyo amestruggle, amepoteza nguvu na nini, hiyo ikamletea mshtuko, akawa amedondoka, amezimia, ikabidi tumkimbize hospitali.
Akaunti zake zilipotea lini na zilipotea poteaje?
Akaunti yake imepotea juzi usiku, tuseme ni jana usiku. Jana usiku. Jana usiku alikuwa nilimpigia simu nikamwambia aposti kwa sababu tulikuwa hatujaposti siku nzima. Nikampigia nikamwambia na kutumia clip hapo posti, umeona, kesho tutashuti. Baada ya kumwambia hivyo akasema sawa. Muda kidogo nikaona imeingia message WhatsApp ya screenshot, akaniambia account mbona imeandikwa imejiandika epa. Nilivyosoma nikakuta ni Instagram ndo wamefanya hicho kitu. Ikabidi mimi ni usiku ule ulikuwa kama saa 7 hivi usiku. Nikabolti, nikaenda mpaka nyumbani kwake, tukajaribu kuishughulikia ikawa imeshindikana. Usiku ule ule nikampigia rafiki yangu mmoja ni IT, ana kama bibo. Ikabidi tuka request Bolt ya bajaji, mimi na Dada Mzuri usiku ule ule tukaenda mpaka kwa jamaa kumuona. Kwa hiyo tukachukua na vitambulisho, tukaenda tumefika mpaka Mabibo. Ilikuwa kama mida saa 9 hivi. Tukaanza kuhangaika ile account, tukaanza kuhangaikia na ule IT, tukahangaika, lakini mwisho wa siku wakatujibu haiwezi tena account yake kufanya nini? Kurudi. Kwa mimi akawa ameniuliza, kwa hiyo sasa kama haiwezi kurudi manake tunaanza upya? Nikamjibu inabidi tuanze upya kwa sababu hakuna namna. Changamoto ameambiwa mwanadamu, na huwezi kuishi maisha ambayo yamenyoka muda wote bila kupitia changamoto zozote. Umeona? Da, ile kitu alichokisikia muda kidogo tuna mtu amedondoka, umeona? Baada ya kudondoka, jaribu kumpepea pepea ikawa kimya, nikamshtuka, ikabidi tena tu request Bolt nyingine ya bajaji, tukampeleka mpaka hospitali. Kwa hiyo alipofika kalazwa, akaongeza drip za maji, ndio mpaka sasa hivi bado yuko hospitali. Ndio kama ambavyo umemkuta pale.
Akaunti yake ya Instagram ilikuwa na followers ngapi?
300,000 sasa. 300,000, Facebook ilikuwa na 250,000.
Kwa hiyo zimeondoka zote mbili.
Zote zimeondoka.
Takriban kama 500,000 hivi na elfu ngapi?
500,000 na kitu. Kama 550,000.
Okay, poleni sana.
Sisi tunashukuru kaka.
Kwa watu wengine watajiuliza kwani hizo akaunti zilikuwa na umuhimu kiasi gani kwa Dada Mzuri kufika hatua ya kwamba anazimia kisa kupoteza akaunti.
Kufungua account sio tatizo. Kila mtu anaweza kufungua account, lakini kupata kile kibali kama ambacho Mungu alikuwa amemsaidia, amembariki nacho, na watu wakawa wamempenda, wakawa wanamfuatilia, wakawa wanamfollow kwa kila wakati, umeona. Sasa umuhimu wa zile account kwamba biashara zake nyingi alikuwa anaendesha kupitia zile account, umeona. Na uweze amini, umeona kama tarehe 30 mwezi huu ndio alikuwa anaenda kuzindua ofisi yake ya Dada Mzuri Food Point. Sasa imagine kaka. Na jukwaa la kujitangaza ilikuwa ni hizi akaunti zake. Umeona? Jukwaa la kupata wateja wake ilikuwa ni hili hapa, alikuwa anaishi kutokana na biashara ndogo ndogo ambazo anafanya nini? Anazozifanya. Sasa leo akaunti hizo hazipo tena. Je, anafanyaje biashara?
Instagram alidai sababu ni nini iliyopelekea wao kubana akaunti zake?
Hawajasema kitu chochote. Yaani wame suspend tu account. Tukajaribu kuifuatilia, wakaomba vitambulisho tukawa tumeweka, wakaomba sura yake tukawa tumeweka, umeona. Lakini mwisho wa siku wakakaa wakatujibu kwamba imeondoka mazima. Hatujui reason yoyote. Hakuna sehemu ambayo amesema labda aliposti kitu ambacho kilikuwa ni Labda ni nje na jamii au nje na utaratibu ambao labda wao wameweka utaratibu wao, hawajasema yani from nowhere tu wameamua na hii nadhani imekuwa ni wimbi kubwa sana la wafanyabiashara pia wanalalamika hizi issue, yani in short Instagram wanazingua na wanatukosea sana. Umeona? Kama dada mzuri amepambana sana kutoka Mwanza yani. Maana hilo jukwaa la Instagram na mitandao mingine ndio limemfanya akasafiri kutoka Mwanza kuja Dar, kwa sababu watu wako na mtrust, wanampa matangazo, anapata order, umeona? Anapata hiki. Je, sasa hivi ataishi maisha gani? Maana ile ndio ofisi. Ndio ile umelala umefunga ofisi, unaamka hakuna bidhaa. Imagine unajisikiaje?
Vibaya sana.
Yeah.
Hamjahisi labda kuna watu wame hack au kuripoti,
Sina hakika na sijui, yani sijui.
lakini alikuwa na wabaya.
Wabaya katika maisha wakosekane kaka. Kuna mtu anakuchukia tu. Kuna mtu anakuchukia uje kumkosea, aje kukuona, akujui, anakuchukia. Hata unaona hata wewe ni mwandishi wa habari, unaweza ukaposti posti kwamba hujakosea mtu, lakini mtu akaja akacomment anatukana. Hiyo pia watu wanatukana, lakini hamna mwanadamu ambaye anaweza kaishi bila ubaya kwenye jamii. Mimi mwenyewe nachukiwa na watu na sina hela, imagine. Kwa hiyo binadamu, hamna binadamu ambaye anakosa maadui au wabaya.
Kwa sasa hivi unamaanisha kwamba matumaini ya kwamba akaunti inaweza kurudi hamna tena.
Yaani kiukweli hamna kabisa matumaini.
Mmechukua jukumu gani sasa kama uongozi wake au yeye mwenyewe mmeamua nini?
Tulikuwa tuna akaunti yake ya backup ambayo mimi nilikuwa naitumia, umeona. Kwa hiyo imebidi ile akaunti nitoe kwake. Ndio hiyo saizi inasoma kwa jina la Dada Mzuri Official, Dada Mzuri _official. Hiyo ndio jukwaa lake rasmi na followers kama 20,000.
Nilipochunguza baada tu ya wewe kunipa taarifa za akaunti yake kupotea leo asubuhi, nimejaribu kuingia Instagram nikakutana na akaunti nyingine ya Dada Mzuri ambayo ina hadi verification page. Ile ni ya kwenu au ni ya nani?
Ile account sio nisemeje hiyo account, sio nisemeje, nizungumzieje hapa?
Sio ya kwenu, ipo mkononi mwenu au haiko mkononi mwenu?
Sio ya kwetu. Yaani nadhani hiyo ni tapeli tu ambaye ameamua kufungua hiyo account na akafanya verified, umeona, kwa sababu account ya Dada Mzuri ilikuwa haionekani, ila hiyo account sio ya kwetu. Na naomba watu hiyo account waipuze na ikiwezekana wairipoti ili iondoke, wasiwe wanachanganya mashabiki wa Dada Mzuri ambao wanataka kumfollow tena. Watusaidie hivyo vitu, ili waendelee kuiripoti ili ikiwezekana iondoke.
Okay, kwa sasa hivi mna akaunti mpya ambayo ni,
Tuna account mpya ni Dada Mzuri _official.
kuna chapisho lolote mshachapisha au bado?
Chapisho lolote tumeadi ile akaunti ya mwanzo na ilipotokea tatizo na baada ya barua ya mwisho kwamba haitorudi, tumeichapisha tukaipini pale ili watu waamini kwamba mhusika wa ile akaunti ni Dada Mzuri, ya wakikutana na ile pale.
Okay. Yawezekana maudhui kadhaa ambayo Dada Mzuri alichapisha kwenye ukurasa wake uliopita yalichangia ukurasa kufutwa.
Hajawahi kufanya maudhui mabaya ya kukera jamii au kuharibu jamii. Ni nadhani wewe unaelewa content zake zilikuwa ni zile za kufundisha mabinti wengine kujiamini na kuishi maisha ambayo yako real. Haina haja kila binti wewe nyumbani kwenu hakuna magorofa, hakuna nini, lakini unakuja mjini unapost huko hotelini, afu baada ya hapo unaenda kulala chini. Kwa alikuwa kwenye shule kama mwalimu ya kuwafundisha mabinti ambao wana miaka 21 kushuka chini. Umeona, mimi tu niseme kwamba hakuna mwanadamu ambaye hana maadui. Yaani hata mbu mwenyewe anaishi maisha yake ya usiku, lakini maadui ni sisi binadamu, na sisi tunamuona mbu kama adui. Kwa hiyo binadamu yoyote hawezi kukosa matatizo, tuseme.
Sasa kakaangu, mimi nikushukuru bwana kwa time yako.
Ya, mimi nishukuru, na mimi nishukuru pia, nikushukuru pia kwa support yako. Najua utatusupport kwa namna nyingi au nyingine. Na mimi pia nikuombe ile jambo na niwaombe wa Tanzania kwamba jamani, binti alikuwa ni mpambanaji sana mpaka kufikia hapo alipo, kafanya vitu vingi na alikuwa na plani nyingi sana. Kwa hiyo ninaomba Watanzania, mashabiki zake, mashabiki wa Dada Mzuri, waende wakafollow hii account ya Dada Mzuri _official ili wamrudishe tena ambako alipokuwa amefika kwa upendo. Ule upendo aliokuwa anamuonesha, basi wamuoneshe na huu wakati wa kudondoka, ili asimame tena binti aendelee na biashara zake na mambo mengine. Hilo ndio kitu naomba Watanzania, kwa sababu tumeomba upendo Tumsupport Dada Mzuri kwa kumfollow. Kama unaweza kucollaborate account yake unakaribishwa. Kama unaweza uka screenshot ukapost ukaandika chochote ili angalau kumsupport, sisi tutashukuru sana. Hicho ndio kitu naomba naweza nikaomba Watanzania.
Asante sana.
Nashukuru sana.